Malengo yenu msimu huu ni nini kwenye ligi? Muingie top 4, mtupeleke kwenye mashindano ya kimataifa, ama mbaki ligi kuu lakini mfanye biashara ba kuuza wachezaji kwenye eneo kubwa? Malengo utaniambia. Lakini la pili, tumeona taarifa ya bodi ya ligi ikitoa tarehe za Media Day kwa vilabu vyote 16 vya ligi kuu, na nyinyi hamko mbali. Tukio lenu la kuja la Media Day, najua vyombo vya habari vya Babati na mikoa ya karibu na nchi nzima, najua nyinyi mtakuwa tayari kuwapokea. Niwekee mambo mawili, malengo yenu ni nini msimu huu kwenye ligi, lakini pia mmejipangaje kuelekea Media Day? Yeah.
Malengo yetu msimu nisemea mwanzo, no, nimewahi kusema I think kwenye media. Of course ni top 4. Tungependa na sisi jamani tutoke nje kidogo. Tunapenda na sisi jamani, maana naonekana pale, alafu branding wise, alafu vilabu vingine wanawajua, unajua tena jamani. Kwa hiyo Mungu akitujalia, well and good.
Kwa top 4 mnataka?
Yes, naitaka top 4.
Na Media Day?
Yes, Media Day of course ni Ijumaa hii inakuja na tarehe 18. Kwa kweli tungependa, kama mimi binafsi ningependa sana niwaalike sana media. Of course wanakuja, wanakuwepo muda wote nikiwahitaji, wapo, yani wanakuja, kwa kweli nawashukuru sana. Lakini hiyo ni siku maalum kwa ajili ya Fountain. Kwa naomba sana pale Babati, media wote wa Babati, media hata kama huku Dar es Salaam. Sehemu yote ile, njoo karibuni. Nadhani hata mwalimu atakuwa amesharudi. Kwa hiyo mtapata muda wa kuzungumza nao. So najua jamani, klabu moja imepata tuzo tatu. Jamani njoni, njoni mtusikilize. Yes, karibuni sana.
Hii mechi na Black Stars hii itakuwa mechi kweli na sio? Hii dabi ya nini tunahitaji? Kwa sababu tuna dabi ya Kariakoo, tuna dabi sijui ya Miwa, ya Mtibwa na Kagera, ya dabi ya Sukari, tuna dabi kadhaa kadhaa. Hii tuipe dabi ya jina lake nini tuondoke nalo leo? Mechi ambayo ya Black Stars dhidi ya Fountain Gate.
Dabi ya ndugu. Familia. Alafu yeye inakuwaga mbaya. Dabi ya familia.
Nani atasimama na mama, nani atasimama na baba?
Tuone pale. Tena nawakaribisheni jamani, kwa sababu itakuwa dabi moja hivi nzuri. Yeah.
Bwana, huyu ni Madam Tabitha, CEO, cheo kikubwa kabisa cha kwa upande wa soka baada ya ile club license ya FIFA na CAF kuvitaka vilabu vyetu viwe na vyeo maalum kusimamia utendaji, mtendaji mkuu na mambo mengineyo. Sasa nazungumza naye hapa ni Madam Tabitha, yeye ndiye anajua nini kinafanyika, nini hakifanyiki, kwa nini. Timu ya Fountain Gate ya wanaume. Sasa tunakwenda kufungua ukurasa wa pili kuizungumza timu ya wadada. Hiyo ndio eneo lako kwa hisia na kibiolojia, hapo ndo sehemu yako kabisa. Tumeshuhudia mnapoteza mchezo na Simba Queens. Swali nitaanza nalo lile lile, mipango yenu kwa msimu huu kwa wadada sasa ni ipi na inaenda vizuri ama kuna mambo kidogo hayajakaa sawa? Karibu sana.
Yeah, mipango bado inaendelea. Of course kuna mambo mengine bado hayajakaa sawa. Kuna wachezaji wetu of course bado nao hawajapata vibali. Kwa hiyo ndio maana naona tume struggle hapa kwenye hizi mechi hizi mbili, lakini ni kuahidi muda sio mrefu kila kitu kitakaa sawa. Na kikaa sawa mipango yetu ni ile ile. Top 4 kama kawaida. Kwa hiyo bado tunaendelea na mipango inaendelea vizuri, na of course jana tumepoteza ule mchezo, lakini walijitahidi. Imagine nilikuwa na wachezaji 12 tu. Nilikuwa sina yani extra, nilikuwa sina. Tukapambana. Kwa hiyo mimi nafikiria watupe muda kidogo. Mambo yatakaa vizuri. Maana yani pale ni sijui nikwambieje.
Anasema pale yani uti wa mgongo wa Fountain Gate ni timu za wadada. Yani kwenye timu za mabinti nafikiri, sitaki niseme nikazidisha chumvi, lakini nafikiri kwa Tanzania tuna Fountain Gate ambayo inazalisha vipaji vikubwa vya wadada kwenye mpira wa nchi. Napata shida kutafuta eneo lingine niseme hawa wanafanya kama hawa. Fountain Gate, miaka yenu yote kwenye soka la wadada mpo serious, haijawahi kutokea. Na mafanikio yenu nayaona pia. Kuna deals kubwa mnafanya. Mna mahusiano makubwa na vilabu vikubwa. Kienda Morocco, I think so. Morocco, Hispania. Niliwahi kuongea na rais akawa ananiambia mipango iliyopo kwenye soka la wanawake, nyinyi ni wabobezi wababe kabisa. Unaona wapi soka la wanawake mpaka sasa kwenye hii miaka kadhaa hapa?
Kama Fountain Gate au yeah, kama Fountain Gate of course, tumeuza wachezaji wengi sana tu nje kwenye timu yetu ya kike, na ndio maana unaona kwamba tunaipambania sana, maana ndo timu yetu ilikuwa ya mwanzo kabisa. Yes, kwa hiyo tunaipambania sana kusudi tuweze kuzalisha zaidi na zaidi. Na ndio maana unaona hata juzi hapa tulikuwa na press kidogo, tulitembelewa na wageni wetu ya consultancy fulani walikuja hapa, na ndio hiyo hiyo mipango ya kuweza kufika nje zaidi. Kwa hiyo tuna mipango mikubwa sana na muda sio mrefu timu yenyewe inakuja hapa kidogo. Ehe, tutaweza hata kama utakuwa bado upo utaweza kukutana nao kidogo, lakini tuna mipango mizuri sana mikubwa sana kwa ajili ya timu yetu ya kike.
Nataka kuniambia ugumu na urahisi wa kwenye upande wa management kwa timu za kike, kwa sababu nyinyi ni wataalamu ile eneo. Inawezekana unayozungumza kama inasaidia na watu wengine pia, kuna namna kumanage vizuri vipaji, kulea mabinti, yani wafikie ndoto zao za shule na wafikie ndoto zao za vipaji walizopewa na Mungu. Kuna urahisi na ugumu ukoje?
Of course kuna urahisi kwa sababu kama ulivyosema awali, na yes, inakuwa nayo kama management nyingine tayari na kuna viongozi tayari wako pale, kwa hiyo hapo ndo inapokuwa rahisi, lakini kumanage of course mtoto wa kike nayo ni issue nyingine. Ni changamoto kidogo nayo, lakini tunapambana kwa sababu unakuta labda kuna wanafunzi wengine ni wanafunzi pale kwetu wanasoma huku wanacheza mpira, lakini tunaweza kumanage kama unaweza kumanage club yoyote ile, changamoto hazikosekani, lakini lazima mambo yaende. Kija na changamoto unaitatua hapo hapo, inaondoka, mambo mengine yanakwenda.
Mimi nilipata bahati kuziona timu zetu za taifa za mabinti, naona mabinti wenu wako wengi, yani kwenye ile eneo nyinyi ni bora. Hata sijui niwaambie maneno gani ambayo yatakuwa yanawatoshelezeni, lakini kwangu mimi nyinyi role model wa moduli ya mpira wa wanawake kwenye nchi, namna ya kutengeneza na kulea vipaji, nyinyi mmeenda mbali zaidi. Kuna wakati nawaambia watu nikitazama Fountain Gate Princess naona familia kuliko kuona timu ya mpira. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Biashara yake duniani ikoje kwenye soka la wanawake sasa? Maana nyinyi kuna wataalamu wabobezi kabisa, mnapiga maokoto.
Yes, biashara ipo na unaweza ukaangalia hata kwenye vilabu vingi sana, wengi wamechukua wachezaji wa Fountain Gate. Hata humu yes.
Hata wakubwa wawili hata
Wanachukua hapa hapa kwetu, wanaangalia. Sisi ndo tunaleta, wanaangalia, wanachukua, lakini kama nilivyokuambia kwamba sisi Fountain Gate yani tupo biashara zaidi. Kwa hiyo sisi mtu yote akija sawa. Na huko duniani kwa kweli sasa hivi imepamba moto, na ndio maana unaona sasa hivi tunataka tulee vipaji zaidi kuhusu tuweze kuwatoa. Sisi tunapata hata dirisha dogo, mtu akisema jamani vipi, tuko tayari. Yeah.
msimu uliopita ujue mmeachia wachezaji wenu muhimu. Sasa siku nimekaa na rais akawa ananiambia sisi target tunamwangalia yule binti sababu mpira ni mchezo muda mfupi. Tunamtazama binti mwenyewe, fursa gani atazipata akienda, kwa nini sisi tumzuie? Sisi tutawini nini? Kwa sisi rais akawa ananiambia nikaonyesha nyinyi hamna hofu ya hiyo kitu. Kufanya biashara Tanzania na kufanya biashara nje ya hii hizi kufanya na hizi clubs za ndani na za nje, kuna mazingira tofauti kidogo na yakoje?
Yeah, of course mazingira yanakuwepo tofauti, yanakuwepo, lakini zote ni biashara. Unajua kwenye biashara ewe ndogo ewe kubwa ni biashara. Kwa sisi zote tunazichukulia kama biashara. Lakini of course mazingira yanakuwa yani mambo yanakuwa kidogo tofauti.
Unazoa kidogo kidogo inakuwa tofauti.
Tofauti.
Kwenye nimesoma bana hapo wakati naingia, inasema Fountain Gate Football Club 2019 tu inaonekana hapa. Football clubs mnayo Fountain Gate FC iko moja, lakini kuna Fountain Gate Princess ziko mbili. Nimeona mbili, maana yake ziko mbili, si ndio?
Yeah, zilikuwa mbili lakini moja imeshachukuliwa.
Sawa. Kuna youth team ambayo kuna chini ya miaka 15, chini ya miaka 17 na chini ya miaka 20. Lakini chini hapa kuna tournaments. Kuna Gates Tournament, lakini kuna Wisdom International Youth Tournament, kuna Fountain Gwala, kuna Inter-School Competition, lakini kuna Kids Soccer Program chini ya miaka 15, chini ya miaka 5 mpaka 15.
Si ndio? Hapo chini yenyewe inaendelea. Hebu nipe elimu hapa kwenye hizi Gates in Tournament mnavyoenda nazo. Yani hii hebu tupe elimu kubwa hapa.
Ya kwenye kuhusu tournaments, normally hizo tournaments tunafanyaga pale Dodoma.
Okay.
Kila mwaka tunakuwa na tournament moja kama mwaka huu. Yeah, mwaka huu tulikuwa na tournament ya Wisdom. Ilifanyika pale Dodoma, na basically hiyo tournament tunaleta ni vilabu kutoka nje, of course vilabu kutoka nje hapa na pale, naikumbuka nadhani inawezekana ulienda.
Hii ni taarifa nilipata nzuri.
Yes. Tulipata vilabu kutoka Kenya, Uganda, Zambia, wote wakaja. Kwa hiyo sisi pale tunawaleta watu pamoja, zile vilabu vinakuja pamoja na tunaita scouts kutoka nje za nchi. Mimi nimekuambia sisi tuko kibiashara. Tuko strategic.
Mko serious na hili jambo.
Kwa hiyo wanakuja, kila mtu anaweza akachukua pale akanunua vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sisi kama nilivyosema hizi tournament tunafanya sana. Kuna hizo za inter nini za shule.
Nimeona pale kuna inter schools competitions mashule sasa.
Tunafanya nazo inter schools. Kama unavyojua sisi tuna shule, tunaweza tukasema kuna shule fulani tukaalika shule zote. Alafu wanakuja tunakuwa tunaangalia vipaji. Ndio tunavyofanya hizo tournaments zetu. Yes. Alafu kumbuka na sisi tuna shule jamani.
Yes, na hapa ni sehemu yenu hapa.
Umesahau. Kwa hiyo kila tukienda labda tuseme
Nilikwambia kuna biashara, nilikwambia mabaya.
Yes, kwa hiyo ndio hizo tournaments tofauti tofauti.
Sasa leo Watanzania wameelewa sasa hichi kitu. Nataka uniambie mabinti watatu tu nitajie ambao unajivuna nao wametoka kwenye mikono ya Fountain Gate, hata kama wako duniani huko wanacheza au wako kwa timu yao wanacheza, hata watatu angalau wadada na wajisikie kwamba CEO amewataja, au ndakuwa nakubana sana.
Bana, maana ni wengi sana kwa kweli. Yani ukimention watu watatu wanasema wengine sasa. Kwa hiyo mimi kwa kweli wote. Alafu kuna tournament tuna plan kuandaa Disemba hapa.
Iko hapa.
Hii haipo hapo.
Haipo kwenye email.
Yes, lakini tunataka tualike yani watu wote, yani tuseme vipaji vyote ambao vimepita kwenye mikono yetu watakuja. Hapa bado na plan either Dodoma au Babati. Kwa hiyo sasa hapo ndo utakuja waone sasa, maana ni wengi.
Wote ile cream inakuja pale.
Cream yote itakuja. Cream yote itakuja.
Mungu atupe
Kwa hiyo hapo Mungu yes.
tuje tuone vipaji
Uone vipaji. Kwa sababu nikwambie kitu, kila ukipita pita kwenye familia za watu, tuseme familia moja, utakuta kuna mwanafunzi wa Fountain au mtu yote amepita Fountain. Yani fanya hiyo research utaona. Yani angalia utaona, kwa sababu na shule hapa Dodoma, Morogoro, Mwanza, sasa hivi tumefungua na Babati. Hebu niambie jamani, si Tanzania nzima jamani?
na kama shule inachukua wanafunzi kadiri hiyo, ukiwa ni miaka 5 au 10 umemalisha,
Kuna ndugu lazima, yani kuna ndugu lazima, mwanafunzi wa Fountain.
kila mtaa utakuwa na mwanafunzi wa Fountain Gate, kipaji cha Fountain.
Kwa hiyo nipe kama miaka 5 hivi nitakuwa na fan base ya kutosha na mimi sasa. Yes, tutakuwa na fan base ya kutosha.
Sasa
Yeah.
nini hujakisema?
Nadhani nimesema kila kitu.
Umesema kila kitu.
Nimesema kila kitu.
Kila kitu umesema.
Nimesema karibuni tu niwakaribishe kwenye Media Day, na endeleeni jamani kutuombea tushinde zaidi, tuwashangaze zaidi.
Mimi nasubiri tarehe 25. Hii naisubiri sana.
Karibu twende pale.
Na mimi sitakosa. SGR zipo bwana, mimi nasogea Dodoma, Singida nakwenda kuiangalia hii mechi.
Na kwa kweli itakuwa mechi nzuri sana. Yaani yes, itakuwa mechi nzuri sana.
Bila shaka. Mimi naona wana group kushaka moto. Kushaka moto.
Itakuwa nzuri mno. Kwa hiyo karibuni. Alafu tutawashangaza jamani. Tutawashangaza.
Huo ndio ujumbe wachukua kama mtawashangaa.
Tutawashangaza.
Bwana, ndugu zetu Kenya wana dabi ya mashemeji. Inapocheza Gor Mahia na FC Leopards, basi ile nchi ya Kenya inatikisika kwa na dabi ya mashemeji. Lakini sisi Tanzania tuna bahati ya kupata dabi mpya, dabi ya familia, dabi ya udugu, dabi ya mahusiano kabisa. Kwa uwanjani kutakuwa na mpira mzuri, jukwani kutakuwa na kutaniana sana, lakini naamini hii kati ya mechi bora za duru la kwanza, hii itakuwa ni miongoni mwa hiyo mechi. Waambie kitu wana Babati.
Yaani Wababati wote, kwanza ni washukuru kwa sababu kwa kweli wanababati mpaka sasa hivi wameshaanza kujiandaa. Nadhani kuna basi kama 4 au 5 ziko tayari kwa kwenda kwenye debi ya familia. Kwa hiyo yani mimi niwaambie tu jamani, endeleeni jamani, tuende hata basi 10 hata 15, twende tukasupport timu yetu, na ni mechi itakuwa nzuri sana, na of course na ningependa sana Watanzania wote waiangalie.
Yeah, itakuwa mechi nzuri sana.
Hiyo ndani.
Debi ya familia hiyo.
Hiyo ndani titi, nje ntiti. Tutajia watu ndani na tutajia vibandani pia. Madam, mimi nafikiri nimepata nafasi ya kuzungumza nawe yale ambayo Tanzania waliniagiza, nimekuja kukuuliza na umeajibu kwa lugha fasaha na kwa Kiswahili kirahisi kabisa ambacho kila mtu anaelewa. Mimi najivunia, kwangu hii ni interview ya kwanza mimi na wewe peke yetu. Nakumbuka tulikuja Babati kwenye siku ile ya kwenu, Tanzanite Day Nest, na tukapata nafasi na sisi kama waandishi mlitu surprise kukuta ubora uwanja wenye ubora wa kiwango kile. Hii tuzo bwana aliyopata Israeli anastahili sana. Tena pale kwa uwanja hujamalizwa bado una upya upya ule. Sijui sasa hivi tukienda kwenye mechi
Sana yani. Sasa hivi tangia umekuja kipindi kile na sasa hivi kuna tofauti na bado unaendelea. Yaani yule pale utakuwa mmoja mzuri sana.
tunzeni ile nyasi, tunzeni ile nyasi.
Tunatunza sana.
Ile nyasi bwana ile.
Yaani yule ameshakuwa kama mtoto wetu.
Alafu kweli inakuja tunashangaa pale inakuja timu ya taifa inakaa pale, timu yetu inafanya kambi pale.
Kabisa. Yaani tunaubembeleza.
Au tunzeni sana.
Tunaubembeleza yule uwanja.
Bwana mpe hongera sana rais.
Asante sana.
Bwana rais tunamsalimia sana.
Asante, nitamwambia.
Shukrani madam.
Asante sana.
Maya mtazamaji wangu, tumezungumza na Madam Tabitha CEO, mwanadada bora kabisa, na mfano wake haya amemzungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwamba ni sehemu ya kitu kinachompa nguvu namna mama anavyotenda, na yeye kama binti akiamka nyumbani anaamini anaweza kutenda zaidi ya kile, na hii ni sehemu ya kuondoa ile dhana potofu kwamba kuna mchezo huu ni wa wanaume, hawezi kuja wadada, lakini tunaona wadada smart wamekuja hawa. Tulikuwa tunaye Barbara Gonzalez alikuwa Simba, sasa tunaye madam hapa na wengine wapo kwenye maeneo mengi. Hiyo ni ishara kwamba ule usawa kwenye jamii upo sawa sawa. Mimi ni Sike Fred the Gentleman, hadi wakati mwingine, asante Mungu.